1500 na nimeona si mbaya. Kitu yenye imekuwa leo mbaya ni climate peke yake, joto iko juu leo. Jana hatukuwa naijua, lakini hata vile walianza race nilikuwa nyuma, nilikuwa najua nikipiga mbele mapema ningechoka. Hadi nikaenda pace yangu, alafu nikainua 400 ya mwisho peke yake. So nimeshukuru hiyo na namshukuru coach Rono mwenye ametrain kutoka kwa camp na kuja kwa Kenya team nikapata coaching train, wote nawashukuru, na nashukuru Athletics Kenya kwa sababu ya mpango ya mbio.
Finali haijakuwa mbaya kwa sababu jana nilikimbia 3:49 yenye sijawahi kimbia hii mwaka hii tangu ianze. So nilikuwa najua leo lazima tukimbie PB kwa sababu jana haikuwa hot sana. Nilikuwa narusha mguu nikiprepare my mind nikijua that leo niko na finals, na nilikuwa nimesema nitajaribu kuweka PB yangu, sikuwa nimefikia 3:37.
Kwenye kipute cha voliboli ya ufuoni, Kenya imeicharaza England seti 2 bila jibu na kutinga nusu fainali. Kenya sasa itakwaruzana na Canada kwenye mechi hiyo.
First, I thank God for the fire has brought us since we start this match. Ametusaidia, we have win. Now we feel good, tunafurahia sana. Today I faced a lot of challenges, but my partner Sharon Chepkogei was able to assist me, and we thank God for that. We are happy tumeingia semis.
Game ya leo kwa ukweli tulijua itakuwa ngumu, lakini tulikuwa tumejiandaa, tukaamua tuingie tumetulia, tufanye vitu zetu perfectly, na hiyo ndio imetusaidia kuweza kuibuka washindi kwa hii game.
Kwingineko ni kwamba timu ya taifa ya raga ya chipukizi imemaliza katika nafasi ya 4 kwenye kipute cha raga. Lionesses ilipoteza alama 22-10 kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Fiji.
Game haijakuwa rahisi, imekuwa ngumu. Kila team ilikuwa inapigania hiyo bronze. Hata kama tujapata, but najua kuna next time, kuna losers na winners. Lakini nashukuru tu Mungu, wajachapa mingi, lakini kila mtu amefight, kila mtu ametoa best yake, na hiyo ndio poa tu.
It's more, I think, I'm really feeling sad because the girls have really put a big fight for them. Yeah, so losing to Fiji, it's a good experience, but I was just thinking we really had the game. We really wanted the game. We really wanted it badly.
Wakati baadhi ya timu za taifa la Kenya zinayaaga mashindano haya ya chipukizi ya Jumuia ya Madola, kuna baadhi ya timu za taifa zimesalia nyuma kwa ajili ya mashindano haya, ikiwemo timu ya volleyball ya ufuoni na timu ya riadha. Tunasubiri sana kuona matokeo kuanzia hapo kesho. Jeff Mogire, KTN News, Kisiwani Tobago.
Na Jeff Mogire hiyo kutoka kisiwani Tobago. Tumeona kuna jua kali huko kweli. Waziri wa michezo Ababu Namwamba.